Punga mkono, sema asante Yesu.
Wave your hand, say thank you, Jesus.
Sema tena asante Yesu, kwa maana uko na mimi.
Say again, thank you, Jesus. For you are with her.
Zile chupa za kichawi hazitafanya kazi kuanzia sasa, na siku ya Jumapili nitakapokuja kuzivunja, kila kitu cha kwangu kitakuwa sawa kwa jina la Yesu.
Those bottles of sorcery won't work from now on. And from Sunday, as I'm coming to break them, everything that is mine will be all right. In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Jumapili tutakuwa na ibada mbili.
On Sunday,
Ibada ya kwanza itaanza saa 1 mpaka saa 6 na ibada ya pili itaanza saa 6:30 na kuendelea. Sema amena. Lakini ibada ya kuvunja chupa za kichawi. Sasa kutangaza ibada mbili haimaanishi kwamba Mungu hawezi kuruhusu ibada moja. Inaweza kukawa na neema ya ajabu sana kwa urefu wake na tukawa na ibada moja ikaisha saa 8 au saa 9. Cha kufanya wewe ni kuwahi. Kwa hiyo chupa itakwenda kuvunjwa Jumapili. Lakini Jumapili wakati tunavunja zile chupa 7 ambazo ziko pale madhabahuni zilizofunga maisha ya watu. Niliwaambia last week kwamba kama wachawi wamekutia ndani ya chupa, wakaanza kuinuiza ile chupa, wakasema huyu kama mzunguko wa chupa ulivyo hata kuja kuwa na afya ukubwa mzunguko wa chupa hii mwaka mzima. Sasa tunapovunja ile chupa, maana yake unaachiliwa, unakuwa hauna mipaka. Kama ni afya inakuwa haina mipaka, kama ni uzazi hauna mipaka, kama ni uchumi na fedha hauna mipaka, kama ni kupanda cheo hauna mipaka, kama ni kupendwa kukubalika hauna mipaka. Ndio maana kwenda kuvunja zile chupa 7, maana yake kila eneo ukawe na mafanikio pasipo mipaka. Na zile chupa nitazivunjia madhabahuni hapa, na nikushauri tu, njoo na familia yako, alafu andika majina ya wanafamilia yako kwenye karatasi na changamoto zao. Kama unakumbuka majina matatu yaandike yote, na ikiwezekana usiku wa leo, kesho uwe na kazi ya kuandika hizo changamoto. Kama inawezekana, kila mtoto achukue karatasi yake aishike na wewe na karatasi yako. Nitatoa maelekezo Jumapili nini cha kufanyika.